Kwingineko, chama cha madaktari tawi la Nyanza kimetangaza mwanzo wa mgomo wa madaktari katika kaunti hiyo hapo kesho baada ya makataa yao kukamilika hii leo. Madaktari wanalalamikia kutolipwa mishahara yao kwa miezi 6 sasa. Kwa taarifa zaidi tunaungana na mwandishi wetu Laura Otieno akiwa katika kaunti hiyo nambari 42. Laura.
Naam babu, hapa katika kaunti ya Kisumu hali ya afya inaning'inia, manake madaktari wamesema kwamba kufikia saa 6 usiku leo basi hawatakuwa wanatoa huduma zozote katika kaunti ya Kisumu. Kumbuka kwamba kaunti ya Kisumu ina madaktari pata 300 na ni kaunti ambayo inatoa mfumo wa majaribio wa afya bora kwa wote. Kwa hivyo madaktari wakiweza kuondoa huduma zao mahospitalini, basi watakaoumia ni wagonjwa ambao wanamiminika katika eneo hili la Jaramogi Oginga Odinga ambao ndio hospitali ya rufaa kubwa zaidi katika ukanda wa magharibi na mahospitali mengine madogo yaliyoko katika kaunti ya Kisumu. Na dakika chache iliyopita kulikuwa na mwenyekiti wa tawi hili la Nyanza la KMPDU Daktari Kevin Osuri ambaye amesema kwamba pia kuna madaktari pata 42 ambao hawatoi huduma za matibabu tu ila pia wanafunza wanafunzi walio katika hospitali hii ya rufaa, na basi wao pia wataweza kuondoa huduma zao katika hospitali zote zilizopo katika kaunti ya Kisumu kwa kile wanachodai ni kwamba serikali ya kaunti ya Kisumu kutupilia mbali yale ambayo waliweza kujadiliana na kutia saini katika mkataba wa 2017 ambapo walikuwa wanapaswa kupokea mishahara na pia kuongezwa, kupatiwa nafasi ya kuenda kusoma. Kwa hivyo basi kufikia leo saa 6 za usiku basi wagonjwa watakuwa wanapokezwa huduma zozote, na basi pia tutakuwa tunazunguka tu katika hospitali zingine hapo kesho ili kuona iwapo madaktari wenyewe wamefanya mgomo. Swale.